Kanisa Katoliki Jimbo la Sumbawanga, Parokia ya Familia Takatifu Tunduma. Muhtasari wa kikao cha kwaya Mtakatifu Bikira Maria Mama wa Mungu tarehe 15 mwezi wa 10 2023. Pamoja na kwaya kuwa na shughuli za uinjilishaji kwa njia ya uimbaji, pia kwaya inajishughulisha na ufugaji mdogo wa nyuki wa asili, ila sio mradi rasmi. Tumefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi 10,205,000 kwa ajili ya ununuzi wa gari aina ya Coaster. Hii fedha ni michango mbalimbali kutoka kwa wanakwaya na waumini wenzetu. Changamoto. Ndugu zetu, palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Kwaya yetu inakabiliwa na changamoto mbalimbali. Hatuna mradi wowote maalum wa kutuingizia fedha kwa ajili ya shughuli za kwaya yetu, kwani tunapopata changamoto yoyote inatulazimu wanakwaya kuchangishana fedha kutoka mifukoni ili kuweza kukabili changamoto hiyo. Hata ikitokea safari ya uinjilishaji, kwaya haina mradi wa kutuwezesha hata nauli ya kwenda kuinjilisha mpaka tuchangishane na kuomba kutoka kwa waumini wenye mapenzi mema. Tumejichangisha na kupata kiasi cha 10,205,000. 2. Kwa nafasi ya pekee tunapenda kumshukuru Kamanda wa Jeshi la Polisi Mkoa wa Songwe RPC Mheshimiwa Teopista Mallya kwa ambaye ni mlezi wetu wa kwaya kwa kutoa wazo hili la ununuzi wa gari.
Mimi niwe wa mwisho kwa sababu usije nikaaibika. Naweza kuketi. Mimi waga sina hela, hela na marafiki. Mimi bwana niliomba watu, mlisema mlimwandikia Manyanya barua, mkasema nimkumbushe. Kwa hiyo kama mlimwandikia barua, mtamwandikia tena mumwambie ile 300,000 uliyompa kamanda tumeipata. Kwa hiyo Manyanya ametoa shilingi 300,000. Lakini kama nilivyosema, niliwashirikisha hao wamama wa Tunduma ndio wametoa hiyo waliotoa, lakini kuna wafanyabiashara wa Tunduma niliwashirikisha, walichangia shilingi milioni 2. Lakini pia niliwashirikisha wafanyabiashara wa Songwe Mkwajuni, walitoa shilingi milioni 1. Baadhi tulikuwa tunawasiliana nao, wameomba namba ya simu, wamesema watamtumia huyu hapo. Kwa hiyo hapa, kwa hiyo milioni 3 hizi hapo. Na kuna mtu alichangia shilingi dola 100. Naamini dola sio shilingi. Kwa hiyo hizi hapa nitaomba padri awaombee kwa sababu mimi peke yangu singeweza.
Mimi rafiki yangu namchangia 800,000, natoa pesa.
Kwa hiyo ninawashukuru wote ambao wamechangia jambo hili. Tuendelee kuliombea ili hatimaye hawa wapate kitu ambacho wanahitaji. Huyu sitamwacha. Kuna harambee nyingi ziko mbele zinakuja.
Amina.
Kwa hiyo tutaendelea kuwa naye, kile tutakachokipata basi tuhakikishe kwamba watu wanapata kile wanachokiomba. Ila paroko, niombe sana sala zenu, tuombee sana, mambo ni mengi. Kwa hiyo wanakwaya tuwapongeze, asanteni kwa kunikaribisha, na tunaomba mpokee hicho ambacho kimepatikana, kwamba walioahidi ni 2,320,000. Kwa hiyo ukijumlisha na zile tulizozipata itakuwa ni 7,104,000. Lakini kuna zile za kwaya ambazo mmeambiwa mtachangia kama 2,600,000. Kwa hiyo ukija ukijumlisha na ile milioni 10 mnayo, itakwenda karibu kwenye milioni 20. Na nimeambiwa kwamba tajeti yenu ni kupata milioni 50 ili muweze sasa kufanya hicho ambacho mnatarajia kufanya. Kama mlivyosema, mlialika watu wengi lakini hawajafika. Endeleeni kufuatilia hao watu tuone wao watachangia kiasi gani. Lakini baadaye tena tukipambana tunaweza tena tukafanya harambee nyingine tena mpaka lengo letu lifanyeje? Kwa hiyo sisi ambao tupo tuwe na moyo wa kutoa, kwa sababu ukitoa pia unapokea, ili tuweze kufanikisha jambo hili. Baada ya kusema hayo, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki alichokifanya, ili wakati mwingine tena tuweze kukutana na kuhitimisha mpaka tutakapofanikisha. Asanteni sana.